Alafu nakumbuka kitu kingine, unacheki Awilo Longomba.
Mm.
Awilo Longomba akihit, nilikuwa mtoi hizo masiku vibaya sana.
Mm. Mm.
So mimi ndio nilikuwa nafanya hizo mawilo.
Mm.
Api api pam pam pika chukula kibamba. Baby moja kwa leka pink pink na yo moja kwa hizo Awilo hizo.
Hizo ni wewe ulikuwa unafanya?
Ya, hizo zilikuwa nilikuwa natoka nazo mbaya sana.
Oh.
Unaona eh.
Eh.
Na sasa siku hizo 3,000 ilikuwa ni kakitu at least.
Eh, ilikuwa ina make sense.
3,000 ilikuwa ina make sense at least, unacheki.
Eh.
Nakumbuka Job alikuwa ni best yangu sana. Job tuliingia naye Intelligent.
Mm.
Intelligent ilikuwa ni kumaanisha intelligent man. Kuna challenge fulani ya mayouth walikuwa nayo pale, ilikuwa inaitwa Intelligent, intelligent man.
Mm. Mm. Mm.
Lazima ulikuwa na buddy, kila mtu ukuwe na buddy yako.
Mm.
Huyu buddy wako ndio mna grow pamoja na yeye.
Mm.
So huyu buddy wangu alikuwa ni Job.
Mm.
Job alikuwa mse wa nini, wa keyboard.
Mm. Mm.
Job naye aligrow vizuri pale. Job mara yake ya kwanza kuja church, alikuja hiyo church akiwa mgeni kabisa, ametoka Ocha.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo siku mse wa keyboard hakuwa.
Mm.
Unacheki? So pastor, so nani, Bishop Bispo, tulikuwa tunamtanga Bispo.
Mm.
Juu yeye si Mkenya, ametoka South Africa.
Mm. Yeah. Oh.
Ametoka South Africa. Alikuwa amenipenda bado mbaya sana na madamu wake.
Mm. Mm.
Bispo akauliza, "What's happening bana? Hakuna hata mtu mmoja kwa hii congregation anajua kucheza keyboard."
Mm.
Job akasema, "Na si mimi najua ka F sharp kidogo, najua ile tu ile F sharp ya kutumia transpose. Na si mimi najua hii ka F sharp kidogo, naweza na tu transpose ni shikashike."
Mm. Mm.
Job akainua mkono, akaitwa.
Mm.
Job akaenda pale. Na Job akacheza hizo zake na ikaweza, na service ikakamilika.
Mm.
Na Job akaambiwa, "Kuanzia leo we kaanga hapo utrain."
Mm. Mm. Wewe utakuwa ukicheza keyboard.
Hata si kucheza juu of course na ni kutrain bado wako chini.
Mm. Oh, ni ile tu alikuwa anang'ang'ana tu bora kubahatisha.
Kaanga hapo utrain. So ukitrain train hivyo, main service ni yule msee mwingine atakuwa anacheza main service, lakini hizi service zingine za asubuhi hivi, kajioni saa 9 hizi, hizo ni yeye anapatiwa, but main service ni huyo msee mwingine, huyo msee.
Mm. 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 Mm.
Main service ya Sunday ni pale hivi, service ni kila siku, kila saa, asubuhi, saa mchana na saa 9, daily daily daily.
Mm. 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 Mm.
So hizo ni Job alikuwa anapatiwa, na hivyo ndivyo Job aligrow.
Mm. Yeah.
Job ndiye alikuwa buddy wangu.
Mm.
Job mazee, kama unanisikia, thanks sana mazee, tuko pamoja, tumegrow pamoja na kutambua pia.
Mm. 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 Mm.
Kitu ili hapo nini hapo UCKG, man, niliandika nyimbo nyingi nikiwa hapo.
Mm.
Niko sure niliandika nyimbo kama karibu 20 kitu nikiwa hapo.
Mm. Mm.
Kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa na download instrumental kwa internet.
Mm. Mm. Mm.
Katululu tu.
Mm.
Sikuwa nimewahi guza simu kama hii.
Ulikuwa unatumia katululu kudownload instrumental?
Katululu download, si naweka memory card.
Oh, eh.
Naweka memory card. Unajua ukishaweka memory card, alafu hizo nilikuwa natumianga sijui Waptrick.
Mm. Mm.
Kulikuwa na Waptrick na Tubidy. Cheki Tubidy, katululu, kuna tululu zilikuwa zinaingia Tubidy vizuri na Waptrick.
Mm.
Huko ndo nilikuwa na download ya nini instrumental.
Mm.
Hizo instrumentals nazisikiza, naandika nayo, naandika nayo.
Mm. Mm.
Naandikanga nyimbo nyingi. Hizo ndizo nilikuwa natumianga hapo juu nilikuwa natumianga hizo kwa evangelism na mambo kama hiyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa kitu ilinitoa hapo UCKG ni story ingine bado.
Mm. Mm. Story ingine tena.
Story ingine tena hapo UCKG kuna pastor anaitwa pastor, alikuwa anaitwa Pastor Alex.
Eh. Mm. Mm.
Pastor Alex alikuja siku moja akaniambia, "Na wewe Bani,
Mm. Mm.
hii apart from hii kazi unafanya hapa, si unaweza fanya kazi Hilton?"
Mm.
Hizo Hilton Hotel ilikuwa hivi.
Eh, na ilikuwa ndio hoteli inasikika hiyo siku, ukisikia Hilton ikawa umesikia Sarova.
Ilikuwa ndio hoteli Hilton, Man, si unaweza fanya kazi Hilton?
Mm.
Nikamwambia, "Hilton naweza fanya kazi bana. Form ni gani?"
Mm.
Akaniambia, "Sasa kuna rafiki yangu hapo hivi Hilton, anaweza kuconnect na upate job."
Mm. Mm.
Cheki.
Mm.
Ikakuwa ni mara hiyo hiyo, pap, twende. Ni simu niongee na huyo mtu.
Mm.
Jamaa akasema tunahitaji nini?
Mm.
Tunahitaji barua ya daktari.
Mm.
Cheki.
Mm.
Tunahitaji vitu tu kadhaa hapo hivyo, pesa ya uniform, unacheki vitu kama hiyo.
Mm. Eh. Mm.
Man, tunahitaji recommendation.
Mm.
Imagine Bispo ndiye aliniandikia recommendation.
Eh.
Bispo ndiye aliniandikia recommendation. Alikuwa ameni love. Kwanza kuna time moja waliendaga South Africa.
Mm. Mm.
Imagine akienda South Africa wakiwa na madamu wake, waliniletea gitaa.
Mm. Mm. Eh, mpya sasa.
Ilikuwanga ya Madam Bishop.
Mm.
Ilikuwanga ni yake, lakini sasa yeye aliacha huko juu hajui kucheza.
Mm. Mm.
Hajui kucheza.
Oh, yeah.
Na sasa mimi nikiwa hapa UCKG, UCKG watumiangi gitaa, wanatumianga nini?
Mm. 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 Keyboard.
Keyboard.
Mm.
Na sasa hiyo unajua the reason why aliniletea ni kwa nini?
Mm.
Ni juu kuna siku nilikuwa pale Bombolulu, nyumba yangu ya pale Bombolulu ilichomekanga.
Eh.
Nyumba ilichomekanga nikiwa wapi? Nikiwa kibarua.
Mm.
Soko hii soko inaitwa nini? Toi. Nilikuwa kibarua Toi Market.
Mm. Mm.
Toi Market niliendaga Toi Market nikakutana na Mama Wambo. Mama Wambo akanipea kazi ya kumpasuliaga kuni.
Mm. Mm. So kama ni kujituma umejituma.
Kama ni kujituma si ati nini. Mama Wambo akanipeaga job ya kumpasuliaga kuni, unacheki. So nilikuwa napasuaga kuni pale.
Mm.
Siku moja nilikuwa napasua kuni, Mama Wambo akaniambia, "We, Nimeambiwa nyumba imechomeka.
Mm.
So unajua hizi Kibera nyumba zilikuwa zinachomekaga ovyo ovyo tu.
Mm.
Ovyo ovyo tu. Sijui kama siku hizi bado. Oye, wasi wa Kibera nyumba zinachomekaga hivyo bado ama sijui, unacheki.
Yeah.
Nyumba yangu ilichomekaga huko na ilichomeka mpaka na gitaa ndani. Unacheki?
We. Mm.
Ilichomeka mpaka na gitaa ndani.
Mm.
So pale kwa church Madam Bishop yenyewe alinihurumia na ilipata kama immediately wanaenda South Africa.
Mm.
So alipoenda South Africa kurudi aliniletea gitaa.
Mm. Mm. We.
Aliniletea gitaa juu ile yangu ilikuwa imechomeka maze.
Imechomeka. Mm.
Nilinice itaje.
Mm.
Hiyo gitaa niliitaga Mtutu.
Oh, ulipea hadi jina. So that means hii gitaa pia iko na jina.
Nilipea jina. Hata hii iko na jina lake.
Inaitwa Ruby.
Huyu ni Ruby.
Okay.
Huyu ni Ruby.
Tutaendelea story baadaye. So hiyo ya Mtutu ali
Tutaendelea hiyo story baadaye. Mtutu, Mtutu ni jina ya Bishop. Huyo Bishop.
So that means you always name your guitar.
Yeah. Gita zangu zote ziko na jina yake.
Hey,
Hii this is my third guitar.
hata mi ni kama itabidi ni anyway.
Ah, itabidi huyu ni Ruby, huyu ni Ruby. Yake ataita nini? Huyu pressure. No. Huyu ni Ruby huyu.
Mm.
So, tulikuwa wapi?
Mtutu kwa mtutu.
Mtutu kwa Mtutu.
Mm. Mm.
Mtutu ndio nikatrain naye, ilikuwa na hii ni classical, ilikuwa na plastic strings, gita kazuri aje.
Mm. Mm.
Saizi iko kwa bro yangu fulani. Kuna time tumeenda Kisumu tour kwa Lake Victoria.
Mm. Mm.
So tukipiga piga round hivi, bro akifanya hivi ikagonga nini ya boat, hii pembe ya boat ikapasuka hapa nyuma, ikakuwa na shimo.
Mm. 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 Mm.
Bro akasema hii sikupatii, hii sikupatii, hii wacha niende nayo sasa, juu imeshaharibika hii, sasa ninaenda nayo hii, inachukua, tutahustle tununue ingine
Mm. Mm. Eh, anachukua. Mm. Ya, bro mko wa hapo kwa bro.
hapo kwa bro.
Kwani mko wangapi kwenu?
Mimi ndo first born, mimi ndo first born, niko na two brothers na two sisters.
Oh. Mm. No, so you are five total.
Yeah, we are five. Yeah, we are five.
Mm. Okay.
Mimi ndo first born, niko na two brothers, two sisters. Vicky ni brother yangu mmoja, Dero ni brother yangu mwingine, sis yangu mmoja anaitwa Fozia, sis yangu mwingine anaitwa Lorin.
Wow.
Lorin saizi yako form 4.
Mm.
Ah, yeah.
Ndio nangojea mitihani kunyoroshwa.
Yeah. Na saizi anangojea kunyoroshwa hiyo design. Hao wengine wote walishaondokea system.
Mm.
So ni Lorin tu tunaangalia sasa.
Oh.
Hiyo design.
So brother yako amechukua Tutu, anaitwa?
Brother yangu amechukua Mtutu.
Oh, Mtutu amemchukua ameenda naye.
Brother yangu amechukua Mtutu sasa ako naye sasa. Sasa ni tu hustle tufanye nini?
Eh.
Tununue gita ingine.
Mm.
Tuka hustle na tukanunua gita ingine ambayo sio hii ingine tena.
Mm. Mm. Ukaipea jina.
Nilipatia jina hata huyo.
Sasa nafaa kusema alikuwa ama ilikuwa?
Ah, alikuwa.
Oh, sawa.
Juu huyu ni huyu unabongaga na yeye, unamuita analia, unampiga, si unampiganga, ukimpiga si analia.
Alikuwa. Oh. Oh.
Hiyo design. Okay,
So huyo gita mwingine alikuwa anaitwa nani?
Kaila.
Kaila.
Kaila. Huyo alikuwa ni Kaila.
Okay. Mm.
Wanafaa kuwa female. Mimi kama niko na mimi ni male, so gita wangu anafaa kuwa female.
Oh, okay.
Ndio nikimdara analia.
Interesting. Oh, oh, ukimpiga.
Nikimpiga, sorry, nikimpiga anaitwa huyu sasa ni Ruby.
Oh, so Kaila alienda wapi?
Kaila alifanyaga nini? Kaila alivunjika. Alivunjikaga hapa.
Mm, mm,
Hapa. Kaila alivunjikaga hapa.
mm.
Kaila kuvunjika hapo ikakuwa sasa noma.
Hauwezi tumia tena.
Siwezi mtumia tena.
Hauwezi mtumia tena.
Siwezi mtumia tena. Siwezi mtumia tena hiyo design.
Mm.
Manze.
Okay.
Yeah.
So after Kaila, life imekuwaje? Now your pastor ameenda South Africa, uko Hilton.
Yeah, oh, tulikuwa kwa historia nani ya Pastor Alex.
Yeah, Hilton. Yes.
Pastor Alex kunipeleka pale Hilton.
Mm,
Sasa unajua tulichanga mpaka do mimi na nani, mimi na Job Mungula.
mm, mm,
Tukaenda mpaka Kangemi, Job alikuwa anaishi Kangemi. Tukaenda Kangemi kutafuta barua ya daktari.
mm, mm,
Nacheki ndio ni alafu Bispo ashaniandikia recommendation.
mm,
This boy ako tu sawa mazee, anaweza.
mm,
Alafu kitu fani nikiwa kwa hiyo church sikuwa natoa kofia.
mm, mm.
Nilikuwa na so watu walikuwa wanashangaa huyu nani huyu atoagi kofia kila saa kila saa kila saa nilikuwa na ilikuwa ni mavi, nacheki.
Unavaa kofia kila siku. Mm, mm,
So mimi nilikuwa nimejiambia mimi ni hivyo, sitaki kichwa yangu nywele yangu ionekane, nacheki, mpaka siku yake nilikuwa nimejianoint, nilikuwa nimejianoint kama Nazarite fulani, hiyo design.
mm. Ionekane. Mm, mm, mm. Oh, okay.
So hivyo ndo nilikuwa nimejiweka.
Mm,
Nani Pastor Alex aliponiconnect na ule jamaa, si tukaenda pale kwa job na huyo jamaa tukiwa na shilingi 4,000 kwa mkono ya kwenda kupiga nayo shughuli.
mm, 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 mm,
Tayari tushalipa, daktari ameniandikia barua. Tumeenda pale na shilingi 4,000.
mm,
Hii 4,000 Tukakutana na huyu jamaa, tukabonga bonga na huyu jamaa. Huyu jamaa akasema mmefanya vibaya.
Mm.
Mngechukua barua ya daktari huku, mngelipa huko kupewa daktari. Madaktari wako hapa Hilton hapa. Unacheki?
Mm.
Mngekuja hapa Hilton, kwa hii barua hapa hapa Hilton.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah. Mm.
Inakuanga hivyo. Unacheki?
Mm.
So huyu jamaa akasema haya, sasa fanyeni aje?
Mm.
Nataka kwenda kuchukua kulipa hii pesa ya uniform.
Mm. Mm.
Unacheki?
Mm.
Leta hii pesa ya uniform, twende tulipe kwanza pale, tupatiwe uniform, alafu ndio tujue venye tunaanza kazi.
Mm. Mm. Yes. Ndo ujue kazi.
Tumeenda ndio sisi hao Hilton, kaini hapa, tumekaa hapo.
Mm. Mm.
Ndio huyo anaingia, huyo anaingia.
Mm. Mm. Mm.
Nakwambia vile aliingia hivyo mpaka leo sijaiona huyo jamaa.
Uwe alichukua pesa yenu
Mpaka leo. Hivyo. Mpaka sasa hii tunabonga hivi.
hivyo ndo ulioshwa.
Hivyo ndo tulioshwa tukiwa na Mungula na sijui kama Pastor Alex alikuwa kwa hiyo racket. Unacheki hiyo ni kitu sijui.
Oh.
Sijui kama huyu jamaa walikuwa ni mambo yake.
So ni kama according to you instinct zako zilikuwa zinakwambia ni kama Pastor Alex alikuwa.
So after that mi hisia zangu ilikuwa zinaniambia ni kama Pastor Alex na huyu jamaa wako tu job design fulani, wanaambiana ni aje na huku si unitafutie mavijana wenye tunaweza osha wakuje hivi hiyo design.
Mm. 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 Eh. Mm.
So mimi nikakuwa the first victim.
Mm.
Nikakuwa mimi ndio the first victim.
Mm.
Hey, ilikuwa mbaya. Hiyo kitu, hiyo story iliniaibisha.
Mm.
Nilifeel tu aibu moja mbaya sana.
So after hapo like literally haukupata kazi ukarudi home.
Literally sikupata hiyo kazi. Nikarudi home na nikatoka church.
Kai.
Nilitoka church kabisa, nilitoka hapo kabisa na nikawa tena sitaki tena story za ile huko kabisa.
Hukutaka hata story ya church.
Sikutaka story na kusikia hiyo maneno kabisa. Hiyo nikakuwa ni mwisho wangu na church.
Really? We.
Sijui ni kwa nini.
So mpaka wa leo hujaenda church.
Mpaka leo, mpaka leo. Hata nikienda naendanga na reasons zangu, si reasons zenye zinapelekaga watu huko.
Mm. Oh.
Unacheki, naendanga na reasons zangu mwenyewe, si reason yenye watu wengi wanaendaga nayo pale.
Mm. Mm. So somehow ilikuwa your lowest moment.
Ilikuwa ni my lowest moment labda. Tuseme kitu kama hiyo.
Mm. Okay. So all this while, all these things are happening, uko bado in contact with your wife?
Niko bado in contact na familia na kaga kaga kidogo kama wiki moja mbili Nyahururu.
Mm. Mm.
Jana Nairobi na Nyahururu si mbali, hizo siku kwanza ilikuwa ni punch.
Eh, eh, mm.
Ni punch nimefika nimerudi. Juu pia lazima ningejichekicheki ni aje ni aje. Lazima ningejichekicheki ni aje. So ilikuwa ni kukuja kurudi, kukuja kurudi hiyo design.
Yeah. Mm. Yeah, so ulipata kazi ingine ama what happened?
Ehe, ni aje? I was from there, nilipotoka hapo UCKG yenyewe haikuwa rahisi.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa sasa ni kuhustle.
Mm.
Sasa ni mjengo, ni kupelekana na watu, ni aje ni aje, ni hivi ni hivi.
Mm.
Haikuwa rahisi.
Mm.
Sana sana mjengo.
Mm.
Sana sana mjengo ndo sana nilianza kusurvive nayo. Unajua Kanairo mjengo inalipa.
Oh, yeah, sana, sana.
Nairobi mjengo inalipa tu vizuri. Na hiyo ndo nilisurvive nayo.
Mm. Mm.
Nikawa tu naishi fiti na hiyo mjengo Kanairo.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
So ukatoka Nairobi uko sahi Nakuru ama bado si ati uko Nakuru, umekuja tu because of this podcast.
So okay. Bado hiyo unajua naongelea mwaka gani?
Mm. Hiyo ni mwaka gani?
Naongelea 26 nini 16.
Mm.
Hiyo ni tunaongelea 2016 17 huko.
Mm.
Cheki.
Mm.
Nikaamua tena nirudi Nakuru.
Mm. Mm.
Nijibase sasa Nakuru vizuri.
Mm.
Nakuru nikarudi, sikurudi Nakuru direct, nirudi kwanza Nyahururu.
Mm.
Cheki, Nyahururu nikarudi kwanza nikakaa kama one year bado.
Mm. Mm.
One year bado na Nyahururu.
Mm.
Nikipiga tu pa hustle hustle ndogo ndogo tu hapo.
Mm.
Si eti kazi rasmi imeandikwa, hustle hustle tu kama hizo mjengo.
Mm. Zile za ukipata.
Nikipata iko sawa, nisipopata pia nikaende kaende hiyo design.
Mm. Mm. Yeah.
Hadi nikaamua, Nakuru ilikuwa inanipelekaga vizuri.
Mm. Mm.
Si nirudi tena nichekicheki Nakuru iko aje.
Mm.
Ilikuwa inanipelekaga vizuri before niende Nairobi.
Mm. Mm.
Si nirudi Nakuru tena.
Mm.
Mimi huyo mpaka Nakuru.
Mm.
Rudi Nakuru si nimejibeza hapa nini? Lakeview, Leki, Muleko pale chini.
Mm.
Watu wa Moleko ni aje?
Yeah.
Yeah.
Mm.
Ndio mimi nimejibase Moleko, Moleko nilikuwa nafanya job ya nini ya kwanza kitu ilinitoa Nakuru ikanileta Moleko, nimekumbuka vizuri. Hiyo time Kevo bado alikuwa. Unacheki? Kevo bado alikuwa.
Mm.
Na Kevo alikuwa na beshte yake bado fulani hapa, ako na hoteli pia.
Mm. Mm.
Na since Kevo anajua mimi niko fiti mambo ya hoteli, Si akaniambia ni aje kuja kwa hiyo hoteli ukuwe waiter bado.
Mm. Mm.
Nikaendaga kwa hiyo hoteli ya muda.
Mm.
Ni hapa Shabe. Kwa hiyo hoteli ya muda kukuwa waiter bado hapo.
Yeah. Mm.
Nikapiga piga hapo bado waiter wiki moja narudi na Nyahururu.
Mm.
Piga waiter narudi Nyahururu. Piga waiter narudi Nyahururu.
Mm.
Sasa hapo naye kitu ilinitoa kwa hiyo hoteli.
Mm. Mm.
Siku moja ni Sunday.
Mm.
Siku moja ni Sunday.
Mm.
Kuna mjamaa alikuwa anaitangwa Juba, Juma, Jumba.
Mm.
Juma alikuwa kalewa. Juma alikuwa kalewa mmoja serious, unacheki.
Mm. Mm.
Sasa Juma siku moja, unajua Sunday hatukuwa tunafanyaga kazi.
Mm. Mm.
Sunday job ilikuwa inafungagwa. So Sunday mimi nilikuwa naendaga wapi?
Mm.
Hiyo Sunday ndo naenda wapi? Nyahururu.
Mm.
Narudi Monday.
Monday.
So mimi kurudi Monday napata kesi.
Hey.
Unacheki? Napata kesi hapa.
Mm.
Nini ili happen? Sunday masufuria ziliibiwa. Masufuria ziliibiwa on Sunday.
Na hukukua.
Mimi sikukuwa, unacheki, masufuria ziliibiwa on Sunday. Alafu sasa kila mtu mwenye ako hapa sasa inasemekana tunakatwa mshahara.
Mm. We.
Unacheki, mimi sikuwa.
Mm.
Mimi niliruka, nilisema bana mimi hamtanikata mshahara, unacheki.
Mm.
Sasa kitu ili happen tu pale tu nilikosea mpaka ikakuwa lazima nitoke kabisa.
Mm. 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 Mm.
Madam mwenye hiyo nini mwenye hiyo hoteli, madam alikuwa na sauti fulani, alikuwa anabonga design fulani hivi.
Hiyo hoteli sasa. Mm. Mm. Mm.
Unacheki.
Mm.
So yeye akasema venye tatupatia venye mimi nitakuwa na nani.
Mm.
Unacheki.
Mm.
Sasa kesi ikifanyika hapo, mimi nikamuimitate.
Mm. Mm. Kesi ikikuwa ujali.
Kesi ikiwa inaendelea. Kesi ikiwa inaendelea, mimi nikasema mazi mimi hata sikuwa hapa. Sasa imagine wewe unaniambia mimi hata sikuwa hapa. Boss kajam. Kwa sababu mara moja. Huyu bibi yangu unaambia hivyo? Unafikiria huyu ni chokora ndio kota huko kwa town. Unakuja unamdharau aje bibi yangu? Unali hapa leo. Toka kwa hii, toka kwa hii nini? Na unajua saa hizo ni usiku. Ilisemekana mchana kesi isifanyike, kesi itafanyika usiku baada ya kazi.
Mm. Mm.
Toka hapa, au ulali hapa leo. Toka hapa. Mazee ilibidi ni humble tena nimbembeleze. Mazee sikuwa na ubaya mazee. Mpaka wasee wanamwambia hapana, huyu hata akimiteta kuwa na ubaya. Si mnajua huyu jamaa ni msanii. Hakuwa na ubaya. Ni msanii tu ndio mingi ndani yake ni upuzia. Akasema hakuna kitu kama hiyo. Hapa ulali hata leo ulali.
Mm.
Mazee nilimbembeleza nikubali nilale.
Mm. Mm.
Lakini kesho asubuhi mimi
Mm. Ukatoka.
nikatoka.
Mm.
Toka niliendaga Ronda.
Mm.
Ronda iko tu hapo chini, juu ni Shabe, Ronda iko hapo chini.
Eh, yeah.
Nilikuwa na beshte fulani hapo anaitwa Kuzum.
Mm.
Kuzum pia alikuwa msanii.
Mm.
Unacheki alikuwa msanii ana rap rap. Na Kuzum alikuwa anafanya kazi nini Race Course, garbage collection.
Mm.
Alikuwa anafanyanga kazi ya kuokota taka.
Ya taka kunini takataka. Mm.
Kuzum alikuwa anafanyanga kazi huko. So si nikakaa nikaenda nikaingia nini kwa keja ya Kuzum.
Mm. Mm.
Tunakaa na Kuzum.
Mm.
Kuzum akaniambia nini na kwetu kuna job hata mzee Mugabe alikuwa anaitwa Mugabe, alidedi pia mazee, RIP Mugabe.
Mm. Mm.
Mugabe anataka watu wa kazi, si tuende ni aje? Tulikuwa tunalipagwa tuchwani per day.
Mm.
Si tuende?
Mm. Mm.
Cha mimi ndio huyo nimeshikana na Kuzum, nimeenda kwa Mugabe. Mara hiyo hiyo nikapata kazi ya garbage collection.
Mm. Mm.
Piganga hiyo kazi, hiyo kazi nilipiganga miaka mingi. Kwa hiyo 20 kama 17 nilipiganga hiyo job mpaka kitu kama 2020.
Mm. Mm.
Unacheki?
So kitu kama three.
Kitu kama 3 years hivi nikiwa hapo Racetrack Langalanga garbage collection. Nikiwa ndani ya lori, kwa napiganga round na lori.
Mm.
Oh ya take take toa take asubuhi.
Mm.
Napiga mageti. We toa take toa take.
Mm. Mm.
Na acha nikwambie hawa si wanaokota takataka, hawa si wanabeba takataka mazee, hawa si wanakuwaga wako sawa, msiwadharau eti wanaokota takataka.
Mm.
Hawa si hakuna kitu wananunua kwa nyumba. Acha nikwambie.
For real?
Kila hakuna kitu mimi sana nanunua kwa nyumba. Mimi wakati nilikuwa nafanya hiyo kazi kwa nini ya race course, mkuja kwangu kila kitu ilikuwa na hakuna kitu nilikuwa na buy.
Mm. Mm.
Walai nilikuwa natoa huko.
Kwa takataka.
Za kupewa, za kuchukua, mpaka food. Sikudanganyi, mpaka food. Unajua hiyo ndo time mimi nilikula.
Hiyo takataka ulikuwa unachukua food.
Hai, hiyo ndo time mimi nilikula kula kutoka kwa garbage mara yangu ya kwanza.
Mm.
Mimi nikiwa mtoi nilikuwa nasikianga tu watu wanakula chakula kwa takataka, nashindwa nini mambo gani. Mara yangu ya kwanza mimi kujipata nauma chakula kutoka kwa nini hivi kwa pipa hivi ni nikiwa hapo.
Mm.
Juu uko njaa, utaenda pale upate mtu ametupa ndizi na ndizi si unajua iko na cover.
Mm. Mm.
Eh, unaona hii ni ndizi mzuri.
So utasema ah, hata germs haijafika ndani.
Ah, mimi cha bomoa ndizi ra kaende kaende, unacheki. Kuna mpaka ma client wenye walikuwa wanajuanga tu ai, kuna wase fulani wanakujanga hapa hii masaa, so anapaki food vizuri.
Mm.
Unaona hii yenye iko sawa, hii yenye imebaki labda amekula jana ikabaki, anaipack vizuri, hii ataweka kwa nini ndani, anaiweka kando.
Mm. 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 Mm.
Juu anajua mkifika hapo mtaichukua.
Oh.
Unacheki, kuna mpaka ma client wenye Walikuwa na ukibisha hivi mlango mkienda kutoka takataka, anakuletea food hivi, anakupatia shika mahindi, maharagwe, yani mpaka chakula raw, chakula yenye imeiva tayari.
Mm. Mm. Eh, we.
Yani nilikuwa food niko sorted, viti zenye nilikuwa kwa hiyo nyumba yangu nilikuwa nimetoa kwa hiyo nini tu, kila kitu, mpaka bed, mpaka mablanketi, mpaka carpet ya manyoa, mpaka TV na ufa, sikudanganyi, kila kitu yenye nilikuwa nayo kwa hiyo nyumba.
So wewe food uko sorted. Eh. Mm.
So hawa wasee wa garbage collection wanakonga, wanakuambia wamejipanga, hebu ingia kwa nyumba zao, ingia kwa makeja zao, oh, ndio utashtukia
Unaweza shangaa vile mtu amepimp nyumba mpaka unashangaa.
mtu amepimp nyumba, unashindwa rada, na si unaokotanga tu takataka.
Mm.
Lakini ni huko tulikuwa tunaitaga hiyo kitu, hiyo nini, industry.
Mm.
Industry nini ni industry ya kila kitu, hakuna kitu yenye huwezi kosa kwa hiyo industry.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa kitu ili happen kwa hii industry nikitoka pia ni hii usanii.
Mm. Mm.
Hii usanii bado nilikuwa naenda sasa nimeanza, sasa nilikuwa nimejoin wase fulani tunaimba nao.
Mm. Mm.
So nilikuwa najipata nimeitwa kuimba mahali, na hiyo wakati nimeitwa kuimba huku pia inahitajika kwa job.
Mm. Mm.
Sasa kuzibalance hizi mbili inakuwa tricky.
Mm. Mm.
Zingine tumeenda kuimba usiku, unacheki, tumeenda kuimba usiku, nahitajika kwa job asubuhi mapema, nitachelewa, unacheki, juu nilala late, nitachelewa job.
Mm. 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 Yeah. Juu ulilala late. Mm.
Sasa hizo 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 zilifanya tukakosana na Mugabe.
Mm. Oh.
Tukakosana na Mugabe, mimi ikabidi siko kazi tena.
Mm.
Unacheki, tulipokosana na Mugabe ikabidi siko kazi tena.
Mm.
Unajua sasa bado naishi pale Leki.
Mm.
Hapo nje kwa geti yetu nitengeneza kibanda.
Mm.
Kibanda mzuri sana.
Mm.
Nikaanzaga asubuhi kupika mandazi.
Mm.
Asubuhi mapema cha nawasetia mandazi.
Mm.
Mchana mchana wakati kumekaa kaa hivi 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 nawasetia machipo.
Mm. Mm.
Unacheki hiyo design. Is jioni jioni hivi ra machipo pale.
Jioni jioni.
Zilishika.
Mm.
Zilikuwa bado zimependwa hiyo design. So bado ziliniweka tu pazuri sana sana sana.
Mm.
Na sasa hiyo time unajua bado usanii nime maintain, nime maintain, nime maintain kabisa.
Mm. Mm.
Ilifika hii time ya corona.
Mm.
Unacheki time ya corona ikawa sasa vitu kama hizo zimefungwa, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Na biashara ndogo ndogo kama hizo za sijui chipo, nini nini.
Eh, juu watu sasa wako ndani ya nyumba.
Hizo vitu zilifungiwa fungiwa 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 design design.
Mm.
So nikawa sasa mimi kitu nafanya na kujanga race course. Juu unajua nilikuwa tayari nimezunguka zunguka race course, najua machuom. So najua chum, kuna chum fulani, ile chum nikiweza enda niweke job ya kushona viatu itashika sana.
Mm. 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 Eh, mm.
Unacheki? So nikaenda nikajibeza hapo.
Mm.
Unacheki? So nashonaga viatu.
Ukaanza tena kushona viatu. Sasa ukaacha ya kibanda.
Sasa nikachana kibanda juu sasa corona imeingia. Corona imeingia sasa ile hiyo vitu siwezi fanya.
Oh, yeah.
So nimeenda nashonaga viatu pale.
Mm. Mm.
Unacheki? Pale nikishona viatu kuna madam fulani alikuwa na hoteli hapo nje.
Mm.
Huyu madam akiwa na hoteli hapo, siku moja akanisikia nikiimba na gitaa.
Mm. Mm.
So unajua nishashona viatu.
Oh, ulikuwa unashona viatu unamaliza unashika gitaa yako.
Nikimaliza nachukua gitaa yangu naimba imba hiyo design.
Yeah, ukingojea customer.
Nikingojea customer.
Okay.
So naimba imba hapo na gitaa yangu, naimba imba hapo na gitaa yangu.
Mm.
Ananisikiaga tu kila mara mingi mara mingi nikiimba.
Mm.
So siku moja akakuja akanipata tukiwa na Steve.
Mm. Mm.
Steve ni best yangu bado fulani alikuwaga msanii.
Mm.
Steve nilikutanaga na yeye nini hapa Sigma. Sigma kulikuwaga na shule ya muziki ilikuwa inaitwa Tears Group of Music.
Mm.
Hiyo time nilikuwa nimeform ka group kanaitwa Kitatu.
Mm. Mm.
Kitatu Sanaa. Kitatu Sanaa ilishika, ilikuwa imeshika mbaya sana.
Mm.
Ingia Facebook, YouTube utapata Kitatu Sanaa.
Mm.
Nilikuwa nimeshikisha sana hiyo dem days.
Mm. Mm.
Kitatu Sanaa ilikuwa imeshika sana hapo Tears, hapo ndo nilishikana na kina Steve.
Mm.
Tukaanza tunapiganga raundi na muziki yetu hiyo design.
Mm. Mm.
Tunaingia upgrade poetry, upgrade poetry.
Mm.
Hizo masiku nilikuwa so much into poetry than kuimba, na than kuimba.
Mm. Than music.
Nilikuwa into poetry sana.
Mm.
Alafu kitu moja ilikuwa inafanya na stand out.
Mm.
Mimi nilikuwa napiga gitaa at the same time ninaimba na at the same time ninafanya spoken word nikipiga gitaa bado.
Yeah. Oh.
So tukienda mahali penye labda kuna ka event ama kuna ka competition, nilikuwa na stand out mbaya sana.
Eh. Mm.
Juu wenye niko nao au wenzangu, ndiye apige kama ni poet, ndiye apige poetry yake, itabidi atafute msee wa kumpigia gitaa, atafute msee mwingine wa kuimba bado.
Mm. Yeah. Wa kuimba. Mm.
Kama ni dozi zinatoka, wakipewa tao watagawana.
Watagawana watatu.
Unacheki? Mimi nikipewa tao ni yangu peke yangu, unacheki.
Ni yako.
So nilikuwa na stand out design moja tu nini sana. Hiyo that was Kitatu Sanaa.
Mm.
Kitatu Sanaa nilianzaga tukiwa Moleko, nilikutanaga na Jose, Devi, Jose, Devi, Dayo, Kajeni, unacheki?
Mm. Mm.
Au Kajeni kadogo kalikuwa kazuri kakuturi kanapenda kuimba kabisa, unacheki?
Kadogo. Mm. Mm.
Tukaanzaga Kitatu Sanaa, tukaanza kupiga raundi na Kitatu Sanaa mbaya sana. Hapo ndo sasa nikaacha kuwa peke yangu, nikajoin team sasa.
Mm. Mm.
So nilikuwa nachukua wasi kama na wote walikuwa wadogo, unacheki.
Mm.
Mimi sasa hizo ni fadhela, unacheki.
Mm.
Na imagine sasa hizo mimi ni fadhela na wa train na wa coach, wengine wao hata ni wakubwa kuniliko ukiwaangalia, ukiangalia ni unacheki.
Mm. Mm. Warefu warefu na mwili kubwa kubwa. Mm.
Hapa Kitatu Tuliandika manyimbo mingi bado.
Mm. Mm.
Tuliandika manyimbo mingi sana, tulikuwa tunapiganga raundi naye hapo, tukajoiniwa na Richi, Richi na nani, Richi na Fei, Richi na Fei wakatujoiningi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Richi na Fei, mazee singependa sana kutaja majina kwa vitu negative, lakini juu nishataja hiyo sasa singependa kutaja majina kwa vitu negative juu unajua huyu msee pia labda bado anatengeneza, ana grow brand yake, so nikitaja kitu negative na nishamtaja jina, haita sound fit, si ndio?
Mm. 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 Itakuwa tricky.
Na that's not me.
Mm. Mm.
So Richi na Fei walipo to join, Fei alikuwa anaimba fiti, unacheki, alafu Richi alikuwa na hype man moja kali.
Mm. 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 Mnoma.
Niko sure mjui Richi, that's why siku hizi ako na brand ya jina ingine.
Eh.
Saizi alichange brand kabisa, ako na jina ingine, so iko tu sawa.
Mm. Mm.
Alichange brand. Richi alikuwa hype man mfiti, alikuwa kando yangu hivi. Na Richi tulikutanaga naye kwa street.
Mm.
Richi akaniaminia mbaya sana, mbaya sana.
Mm. Mm.
Richi tukaendanga mpaka na yeye Team Jesus, kulikuwa na team fulani ilikuwa pale juu.
Mm.
Sijui kama ni Gateway, pale juu kwa pasta fulani.
Mm. Mm.
Huko ndo tulikutanaga mpaka na Willy Oeba mara ya kwanza. Na naongelea kitu 2018 19 huko.
Mm. Mm. Mm.
Tulikuwa hapo ndo tulikutanaga na kina Willy Oeba.
Mm.
Unajua poet fulani hapa hivi Kenya anaitwa nini? Asali Sanaa, sio sanaa. Akili Sanaa Moyo.
Mm.
Hujaimsikia huyo?
Mm.
Brains at Heart kwa kizungu.
Yeah.
Yeah, jina yake kamili ilikuwa ni Brains at Heart.
Mm.
Mimi mara yangu ya kwanza kuona poet mbaya sana ilikuwa ni Brains at Heart.
Mm.
Brains at Heart alikuwa anasimamaga hivi anapiga spoken word moja kitu kama 45 minutes.
Eh.
Ako tu mimi nilikuwa naangalia Brains at Heart hivi nasema, "What?
Unaweza taka hiyo.
Kokoneko."
Eh.
Hey, Brains at Heart mazee, salute you mazee, wherever you are bana.
Eh.
Asante sana, uli inspire tu for so long, kwa muda mrefu sana mazee.
Mm. Mm.
So tulipoendaga pale Team Jesus na Richi na Fei, Richi na Fei, Richi akanini akapatana na wale wasee ambao wako so much kwa church.
Mm. Mm.
Unajua saa hizo mimi after ile kitu imenifanyikia kwa church, church nikisikia story ya church, hata kama si sana, yes naendaga.
Eh, yeah, church ukisikia story ya church, mm. Mm.
Unacheki juu nyimbo zenye naandikanga nyingi ni za church, unacheki, ni za God, unacheki.
Mm. Ni za church, za God, yeah.
So functions za church utanipata nimeenda.
Mm.
Na sana sana vitu nyingi nilikuwa naandikanga, hata nyimbo zangu saizi nyingi sana ni inspirational, ni nyimbo tu za kurudisha watu wapi kwa God, hiyo design.
Mm. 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 Kwa God, yeah.
So Richi na Fei walipoendaga pale, Richi akashikana na wale wasee na Fei sana, wakashikana na wale wasee sana.
Mm. Mm.
Na ile si unasikia ni Team Jesus.
Mm. Mm.
We, ni wale wasee wa kuriba shanta kabisa.
Mm.
So unajua wale wasee wa kuriba shanta kabisa kabisa kabisa.
Mm.
Richi na Fei wakashikana na wale wasee kabisa.
Mm.
Richi akakam na zile za ai, we Bani wewe, kulingana na hizi form zako kidogo sasa ni kama ai hatutapelekana fiti sasa, unaona?
Mm. Mm.
Haya, hawa wasee wangu na wanini nao wa kitatu nao wanaona siku hizi, ai we Bani ni kama siku hizi hata hautuangalii sisi sana, umeconcentrate sana kwa Richi na Fei.
Mm. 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 Kwa yeah.
So revolution yenye ilimaliza kitatu hata ilikuwa ni siku moja tumetoka Team Jesus.
Mm. Mm. Mm.
So pale Team Jesus, Richi na Fei ndo nimeweka kwa platform, unacheki.
Mbele. Mm. Mm.
So hawa si wengine tukitoka pale, kumbe walijitenga wakarudi wenyewe wakibongaga kando.
Mm.
Unacheki, wakarudi wenyewe wakibongaga kando.
Oh.
Ai ni aje?
Mm.
Mazee tujitoe tu. Kama ni hivyo tujitoe tu.
Mm.
Mimi naye na Richi na Fei kumbe tuko kuku hivi kando tunasema, show imekuwa fiti, hii imeweza, unacheki hiyo design.
Mm. Nyie hamjui chenye inaendelea chini ya maji.
Hatujui kenye inaendelea huku hivi chini. So tuliporudi Moleko, tulikuwa tunafanya zoezi kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa keja ya Jose.
Mm. Mm.
Tuliporudi Moleko, tulishtukia tu wasee wanasema ai kidogo sisi hatuiko hapo sasa, wanajitoa tu.
Mm. Mm. Si to include.
To include, wanajitoa tu hivyo moja moja.
Mm.
Na hivyo ndo kitatu ikawa sasa ni mimi peke yangu.
Mm.
Sasa kii ikabaki ngapi?
Oh. Kimoja.
Imebaki kimoja. Bado natafuta hizo zingine mbili. Hiyo ni dream bado niko nayo na niko sure.
Mm. Mm.
In fact saizi kitu nafanya, nataka nipate mademu wawili wenye wanaweza imba fiti, wanaweza kuja na maharmonies tu mzuri mzuri.
Mm. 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 Mm.
Juu nyimbo nyingi zenye nimeandika venye huwaga nazifeel, kuna voices ambazo si zangu.
Mm. Mm. Eh, kuna voices inataka feminine voice.
Feminine voice for example, kulead kuanza hiyo wimbo kuanza, unapata wimbo inaanza na sauti nyororo, alafu pale nyuma kuna karap ama kuchant.
Mm.
Sasa mimi nafaa kuingilia hapo sasa.
Mm.
Unaona hapo kwa kuchant.
Eh, si wewe unaimba sauti nyororo.
Si mimi naimba sauti nyororo. Sasa hii sauti nyororo inafaa ianze hapa, alafu ka chorus, alafu mimi nikuje verse 2 nikichant, alafu verse 3 to mash up sasa sauti yangu na ya huyo sasa.
Eh, mm, mm. Na yao. Eh.
So most of my songs waga nimeandika zikiwa hiyo design. That's why bado hizo key mbili nazitafuta, kama ziko hapo, si fungueni hii mlango ama namna gani?
Mm, mm.
Namna hiyo.
Yeah.
So kitatu sikakuwa ni hivyo.
Yeah, so ukiwa na kitatu ulikuwa bado unashona viatu.
Nikiwa na kitatu nilikuwa nashona viatu.
Mm.
Na okay, nikiwa na kitatu nilikuwa nikishona viatu kitatu ilikuwa imeanza kudidimia.
Mm. Mm. Kudidimia.
Sasa hizo tumeachana nao jamaa.
Yeah.
Kitatu imeanza kudidimia. Unacheki.
Mm. Mm.
Juu sasa ni time ya corona.
Mm.
Time ya corona sasa hiyo corona imeanza kushika sasa vizuri.
Mm.
So nikishona viatu pale tulikuwa kwa huyu madam. Huyu madam siku moja tukiwa na Steve alikuja na namba ya bwanake, ya mzee wake.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia mzee wake anakuanga na band hapa nini, hapa Nakuru.
Mm. Mm.
Band inaitwa Steams Band.
Mm.
Na wewe vile unaimba wewe, mzee wangu hata akusema unaweza ingia kwa band.
Unaweza ingia kwa band. Mm.
Mzee wangu akikusikia wewe atafurahi sana.
Mm. Mm.
Unacheki? Hebu shika hii namba umpigie.
Mm. Mm.
Unacheki? Na kumbe yeye naye akiwa huko hivyo nyumbani alikuwa ashaongea na huyo mzee wake kuhusu kunihusu mimi, unacheki?
Mm. Mm. Oh, kuhusu wewe. Mm. Mm.
So siku moja nikiwa nimetulia hapa, mzee mwenyewe ndiye akanipigia simu.
Mm.
Akaniambia, "Oh, ujambo." Alikuwa mtu kule Coast huko pwani.
Mm.
"Ujambo mwanangu."
Mm.
Huyo ndo mentor wangu, huyo ndo nasemanga sana mentor wangu wa muziki ni mzee Krensa, mzee Krensa.
Mm.
Mzee Krensa, popote ulipo mazee, ulinipotelea sana siku hizi mazee. Sijui uko wapi mazee. Simu nikipiga sijui rada, lakini nakutambua sana mazee.
Mm.
Asante mazee sana for your mentorship.
Mm.
Saizi na grow, niko strong na mimi najua tunapatana bado mbele na mambo itakuwa fiti mazee.
Mm.
So mzee Krensa akaniita tukiwa na Steve.
Mm.
Tukaenda Shabe.
Mm.
Shabe ni kwa kina Chalo. Walikuwa wanafanyaga zoezi kwa kina Chalo.
Mm. Mm.
Tukaanza zoezi hapo. Mzee Krensa kutusikia tukiimba na Sivo, tunaingiana vizuri, akasema bas, hii ndio kitu tulikuwa tunataka, young blood.
Mm. Mm. Mm.
Juu wao wenyewe wote ni wazee.
Ni wazee wamesonga miaka.
Wazee in fact ni marumba ndio wanachezanga. Yenyewe ni band ambayo wamebase art yao kwa rumba. Unacheki? Ni marumba ndio wanacheza sana sana, unacheki?
Oh, yeah. Mm.
So mzee Krensa akasema bas, sasa ile young blood tulikuwa tunataka.
Mm.
Oh, ehe. Ndio tushike hawa wadogo, inabidi tuchukue hawa tuende nao pia sasa.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Ndio tumeanzana na Steams Band.
Mm.
Tumeenda na Steams Band hivyo tukapiga piga mashow kadhaa hapa hivi.
Mm.
Steams Band tukachukuanga loan
Mm.
ya kununua instruments.
Mm.
So tulikuwa tunalipa tukipata show tunalipeana nini kitu pesa kidogo pale kwa hilo pata do peana pesa kidogo pale hiyo design.
Mm. Mm.
So Steams Band bana, imagine saizi hakuna Steams Band.
Mm.
Ilidedi pia.
Iliisha.
Iliisha pia mazee.
But sahi bado unaimba, si ndio?
Saizi bado mimi naimba hiyo design na niko na The Mysticals.
Yeah. Mm.
Kitu moja nataka kumention.
Mm.
Unaona hiyo time ya corona kuna kitu nilifanyaga, ni hiyo siku nilikuwa kioo cha jamii.
Mm. Mm.
Unasikia kioo cha jamii? Hiyo siku nilikuwa kioo cha jamii kabisa.
Mm. Mm.
Nilifanyaga kitu inaitwa Bani Mtaani.
Mm.
Sizo nilifanyaga 1 2 3 4 5 6.
Mm.
Nitakupatia hizo nini so that kwa hii unaweza ukiedit hii video hata kama si link unaweza weka hii picha labda hapo hivyo.
Unaweza weka link hapo. Mm. Eh.
Nitakupatia hizo uzione.
Mm.
Ilikuwa ni Bani Mtaani. Nilikuwa nazunguka, ya kwanza nilifanyia Flamingo, ya pili tukafanyia Pangani, ya tatu tukafanyia Lakeview, ya nne Kawangware, ya tano Ndumu na ya mwisho tulifanyia Gemu pale.
Mm. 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 Mm.
So hii ilikuwa ni nilikuwa naenda kwa mtaa naweka band.
Mm.
Hiyo sasa unajua hiyo time niko na Steams Band.
Mm.
So walikuwa wananipea instrument zote. Naenda na Steams Band naweka vyombo hapo hivyo.
Mm. Mm.
Tunaimba. Nilikuwa na wimbo fulani ya corona. Nilikuwa na wimbo fulani ya corona mzuri aje.
Mm. Mm.
Baba tuondolee hili janga, tusamehe kama kwako tumekosa, kama ni laana ama ni kiama, bado tunaomba tuondolee hii corona.
Mm. Mm.
Na ilikuwanga ni spoken word.
Mm.
Ilikuwa ni spoken word. Pale mwisho mwisho kwa hii spoken word.
Mm. Mm.
Unaweza icheki YouTube. Pale mwisho mwisho nilikuwa nasemaga, "Thank you sana my fellow Kenyans, BANI BLAKMAN hapa, na kama msanii naamini mimi ndio kioo cha jamii, na time kama hii naelewa nimepewa jukumu hii kuwaburudisha, kuwatumbuiza, kuwaelimisha, kuhimiza na kusisitiza ya kwamba kamba msijelegeza, imani msijepoteza, hili janga halitatuweza.
Mm.
Aliposulubiwa msalabani alisema yote yamekwisha, dhambi zote zote amezisafisha, kwisha." Hapo ndo ile famous quote yenye mnasikianga, kioo cha jamii.
Mm. Mm.
Mimi kama msanii hapo ndo ilitokaga, unacheki?
Eh. Oh.
Hapo ndo ilitokaga. Juu hiyo time nilikuwa na mentor mpaka kina Koni.
Mm.
Koni alikuwa kitatu ndani bado.
Oh.
Koni ndio sasa ilikuwa ni recruitment yangu ingine ya kitatu.
Mm. Mm.
Hapo ndio Koni alitoaga hiyo kitu. Sasa hizi bado inatambaga.
Mm.
Ai, nimetaja.
Eh,
Sasa hizi bado inatambaga sana.
sahi iko sawa eh.
I'm so proud of nani, of Koni kwa sababu hakuniangusha na hiyo.
Koni, yeah.
Unacheki, hakuniangusha na hiyo.
Mm. Mm.
Na Hebu nitakuonyesha hizo picha, utaona Koni pale hivi chini. Kadogo kazuri. Ni kidogo pale hivi kazuri, akina Avicoustic, akina Lin, unacheki. Hii ilikuwa ni dem days, ilikuwa ni Bani Mtaani season 1, Bani Mtaani 1 mpaka 6. Siko navaga mask mimi. Juu nilikuwa natembeanga na gitaa. Nilikuwa nakutanaga na makarao. Unajua walikuwa wanashikaga watu juu ya mask. Mimi nikiwa na gitaa yangu nilikuwa naambia sasa nitaambia watu aje nikiwa nimefungwa mask. Mimi nawachapia, nawaambia venye wanafaa kusanitize, nawaambia venye wanafaa kufanya nini nini. Walikuwa wananiruhusu.
So kwa hizo challenges zote zenye umepitia kwa life, your biggest support system imekuwa nini?
My biggest support system naweza sema ni Steams Band. Unaona Steams Band? Steams Band iliniweka kwa ile platform ya kuperform na band. Mziki kwa mara ya kwanza kuperform na band ambapo niko pale mbele. Kwanza waliniweka mbele pale hivi kabisa. Juu ya hype, mimi ndio na lead most of the songs pale hivi mbele. Steams Band ilinishape vizuri sana sana. Na ndio sababu nasema tena one more time. Papa Krensa, saluti sana, saluti sana kwako mazee.
Na source of motivation yako ilikuwa gani?
Source of motivation yangu.
Ama ni family?
Yeah, I see, yeah. Of course, ushafika hapo.
That's family. Oh,
Ni family. Jumazee naona pale hivi niko na familia.
Unaona hakuna kurudi nyumbani bila pesa.
Lazima ni hustle kivyovyote vile so that nipeleke nini pale. So saizi niko na The Mysticals. The Mysticals, unajua labda mmewasikia hapa hivi Nakuru. The Mysticals saizi consist of mimi, Avi, tuko na Bonke pale, tuko na Madam Empress fulani anaitwa nani? Anaitwa Nisela. Unacheki? Yeah. Tuko hivyo tunajiita The Mysticals. Tunapiganga raundi bado hapa hivi Nakuru, tukichapa mziki yetu hiyo design. Na muziki, social media handles zangu Bani Blakman kila mahali.
Social media handles zako ni gani? Spelling.
BANI alafu Blakman. Blakman haina C. Ni BANI alafu Blakman. Blakman haina C. Mazee ingia pale utaona mambo mambo zenye tumefanya na The Mysticals, mambo mambo tumefanya na Steams Band, mambo mambo tumefanya na Kitatu na zenye nimefanya peke yangu bado kutoka tu hapo kitambo. Nakumbuka hiyo time ya corona nilikutanaga na Shamir. Shamir, the famous Shamir. Shamir alinirekodia nyimbo mbili, Tuomoke na Ruby. Kuna wimbo inaitwa Ruby. Ruby Shamir alinirekodia. Ni nice it sana. Ndio tujuane na Shamir. Unajua hiyo time ya corona wase walikuwa wanafanya ma DJ walikuwa wanafanyaga kazi ndani. Hawakuwa wanafanyaga nje. Walikuwa wanafanyaga kazi ndani live. So kwa hizi live za DJ nilihostiwa na nani? Na DJ A Happy. Asante sana DJ A Happy for that maze. DJ A Happy alini host. DJ A Happy kuni host, Shamir alikuwa anasikiza. Shamir akasema, "Hii leta huyo jamaa bana tumrekodie wimbo." Nikaendaga mpaka kwa Shamir Kanairo. Shamir akanirekodianga nyimbo mbili ambazo hizo ni tuseme ni hizo mbili ndio zinaweza sema ziko fiti sana. The other thing nimerekod ni Simama EP. Simama EP tulifanyia Echo Chamber. Echo Chamber naye nilikutanaga na Jemedari. Jemedari pia. Asante sana Jemedari maze. Although EP yenye hatukimaliza ni acoustic EP. Tulifanya acoustic. So before tuipatie vitu zingine nyingi nyingi sana, hii Jemedari akasema hapana. Hii ikiwa acoustic hivi ina sound so authentic. So tu release kwanza ikiwa acoustic hivi, alafu baadaye tutaipatia ile beat ya studio sasa. So ndani ya Boomplay utapata Simama EP. Ndani ya YouTube utapata Simama EP by BANI BLAKMAN. Asanteni sana mazee.
Yes, so kuna ule msanii mwenye anakusikiza sahii. What is your parting shot? Unaweza mwambia nini tukimaliza?
Man, keep on keeping on. Nacheki? Push it mazee. Keep on keeping on mazee. Endelea tu, enda enda tu. Usi go down. Usigoagoe. No matter what. Vitu ni mingi sana zina happen. Kuna watu watakudisappoint wengi sana. Hata mimi saizi hapa Nakuru kuna msee mmoja amenifrustrate aje kwa hii muziki. Kila time nikimfanyia job lazima nitalia. Unacheki? Kila time nikifanyia job nitakaa wiki mzima nangojeanga tu hii pesa, unacheki? Nikimuuliza pia tutakosana, unaona? So frustrations kama hizo ni nyingi sana zitakupata kwa muziki. Vitu mingi tu sana zitakupata. Lakini persistence na consistency. Hizo tu mazee. Keep on keeping on. Wewe jikaze, jikaze tu. Someone somewhere is watching. Kuna mtu tu anakucheki. Vile nilienda hivyo pale kwa hiyo nini, kwa hiyo live ya DJ Happy, Shamir akanisikia na akanirekodia kitu, unacheki? Hivyo hivyo tu ndio utashtukia tu, hey, kuja tufanye kitu. Na hivyo hivyo tu ndio inaendaga. Cause ndio niende mpaka Nairobi Festival. Unajua niliendaga Nairobi Festival, season 1 kabisa ya Nairobi Festival. Tuliendaga Nairobi Festival. Hiyo time nilikuwa Kanairo. Nilikuwa Kanairo. Nairobi Festival nilikuwa namba 3. Pale nilishindaga ka 80K kazuri. Ndio nilibuy naye hii guitar.
Oh.
Namba ndio nilibuy naye Ruby.
Nilibuy Oh, Ruby.
Nani number one alikuwa ni Virusi Mbaya.
Mm.
Number two Veril mkali wao. Namba tatu BANI BLAKMAN.
Mm. Mm.
Nashukuru sana mkinipata, mlinifanya nikakutana na Ruby.
Mm.
Nampenda huyu.
Mm.
Nampenda hiyo design juu tunafanya mambo na yeye vifiti sana.
Haya. Sawa sawa.
Yeah man,
Haya, thank you so much.
wazi. Tumekamaliza.
Tumekamaliza sasa, nataka kupiga ama unataka kuimba wimbo moja?
No worries. Tunaweza piga moja ya kumaliza ya kukafunga.
Sawa. Sawa. Yeah, like you have seen, that was BANI BLAKMAN, an amazing singer, na ni rapper, na ni songwriter, na ni actor. Leo ndio nimejua yeye ni actor, na ni spoken word artist, and everything to do with art that is written and spoken and sung. So remember to follow us on all our socials at Voices of Artists Podcast, and I'm ensuring you tutakuwa na wasanii, tuko na wasanii amazing on our lineup. So don't miss the next episode. I am your host, Precious Owoko.
Welcome, welcome sana Tumoleko Maigeto, karibuni sana Lekini, mtaa hainaga kafi huku. Najua wasee fulani unapata ako jobless, lakini hakuna kitu hana. Muulize nini anafanya, atakuambia kazi ni kazi, hata kuwaroga. Muulize ni kwa nini anahanya, atakuambia utamu wa ugali ni kubadilisha mboga, utamu wa densi ni kupigisha ngoma. Utaamua kujifunika ukishapata homa. Jiulize ni kwa nini ufanani na huyo msee ako kwa mira hora. Inawezekanaje? Si heri niwe peke yangu kimama Idi alifanya mapenzi pasipo na fikira, saizi ya hera ya mgoja ndio ubaya wa maji haizoleki tena ukishaimwaga. Ama ufikirie uzuri wa makeup hauzeki tena ukishaipaka. Ni kama utosheka na utamu wa pesa ati hautaki tena ukishaipata. Hebu slay hiyo demons wenye wara mazee, ukilala utaziona tena kwa ndoto. Malaika wanakungoja na vioja na si mahakamani. Nani bado uko kitandani, wenzako wako nje wanasakamani. Toka nje, kanyaga lami, tafuta mali na ndio uishi kwa amani duniani. Jua loose lips zinaweza sink big ship, so before ufungue mdomo yako ukiongea stori za wenzako tena za uongo. Ai, si hata ungeiosha na Omo, safisha maneno, shika Kurani, imarisha imani, shika Bible, soma neno, jua yote ni vanity. Kitu ya maana ni kuishi in unity na humanity. Blessed love all the time. BANI BLAKMAN for you. Yeah man.